Hayyarani fulani, akamtaja, amenihemeza mtu fulani, kwa maana amenishinda. Hii fitra kweli tunashindwa kuiondoa, huwezi kuiondoa kwa watu. Sasa hii inaitwa fitra, maumbile sahihi aliyoumbiwa nayo mtu. Mfano mwanamume na mwanamke, utaka kulazimisha umwambie wewe na wewe ni sawa, nyote sawa, ukamwaminisha mwanamume akubali kwamba yeye ni sawa na mwanamke kimaumbile yao na hali zao, na ukitaka kumwaminisha mwanamke akubali kwamba awe ni sawa na mwanamume, itafika mahali fitra itawashinda. Fitra tu, utamwona mwanamke atamtegemea mwanamume mara moja tu, anajikuta yeye ni dhaifu kimaumbile tu. Hata kama katika mazungumzo, kama atapewa speech azungumze hapo mbele za watu, atajitutumua kama vile yeye ndiye baba, lakini mama tu, atabaki kwa mama tu. Kwa kuna fitra na kuna kitu kiko ndani kinawasuta, kinawafanya wawe kuonyesha kwamba maumbile yalivyo, huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamume. Kwa hiyo kuna kitu hicho hakikai ukae utafakari, utumie akili, maana kuna hoja za kiakili zipo. Sasa katika suala la uluullah, mahali walipofeli hata wale wenye kupinga uluullah wakasema kwamba Allah yuko mahali popote, au wengine wakasema hayuko popote, wala hayuko juu wala chini wala wapi, kulia wala kushoto, ndani ya dunia wala nje ya dunia. Wanafika mahali fitra inawashinda, ule ubinadamu na maumbile yao, wanajikuta kwamba kuna kitu kinawavuta kwamba yuko Allah juu ala al-arsh. Sawa.